Mwangu, naibu msajili mwandamizi Mahakama ya Rufani, wote mliopo hapa, habari za mchana. Sitatumia muda mrefu sana. Nimeambiwa tutatoa vyeti kuonyesha kwamba tunathamini sana wote walioshiriki hapa katika mabanda, na kwamba kitendo hicho cha kukabidhi vyeti ndio kitakuwa kinaashiria hitimisho la maonesho kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo niseme maneno mawili matatu kabla sijaanza na zoezi hilo. La kwanza ni shukrani. Tunawashukuru sana wenzetu, kwa kweli wameacha shughuli zao nyingi, wamekuja hapa kujiunga nasi. Wadau wa sheria, taasisi ziko nyingi sana, tumeambiwa hapa ni takriban 35. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunashukuru viongozi wetu wamekuwepo hapa kwa muda mrefu, maeneo ambayo labda tukufanya vizuri sana lakini wametuunga mkono. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge, tulikuwa naye hapa, alitufungulia maonesho haya. Lakini pia Jaji Mkuu wa Tanzania, tulikuwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar, lakini pia jaji kiongozi, mtendaji mkuu na viongozi wengi sana walikuwepo hapa wameshiriki. Wote tunawashukuru sana. Wenzetu wa vyombo vya habari kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Naamini bila wao yote ambayo tunayafanya hapa yasingefanikiwa au yasingekuwa katika kiwango ambacho tunakiona. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari wa vyombo vyote, lakini pia washiriki na watumishi wote ambao wameacha muda wao na kuja hapa. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu kwamba nitumie fursa hii kuwaalika wote kwamba tarehe 1 mwezi wa pili 2024 itakuwa ndio siku ya kilele cha siku ya sheria. Kwa hiyo tuhudhurie wote ili tuweze kuhitimisha, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa sana kuwakaribisha wote tuwepo. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru sana kwa muda wenu. Labda sasa tuanze zoezi la kugawa vyeti, na kama nilivyosema, zoezi hilo sasa litakuwa linahitimisha maonesho haya kwa mwaka huu wa 2024.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.